Hii ni K-News habari.
Leo kuwekwa kwako wakfu, Baba Askofu Robert Yondani Pangani, wewe ni mtu mtulivu na umepokea jimbo likiwa na utulivu na amani kwenye kanisa letu. Kwani nyie kama watu wasomi wakubwa ambao mmejifunza Biblia, mtafahamu kuwa neno amani limetajwa kwenye Biblia mara 429 katika mistari 400 ya Biblia. Hivyo sisi kama wanadamu na kama kanisa tumepewa jukumu kubwa la kuishi na kuidumisha amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kama taifa. Siku moja nilipata bahati ya kukusikiliza Baba Askofu Robert Yondani. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Wakati ule ulikuwa unafunga semina ya siku 43 kule Yeriko. Uliwaambia watu mambo yafuatayo, na naomba niyanukuu kwa kifupi ili tujue Robert Yondani askofu tuliye naye, ukizungumza habari ya amani, yeye ni nani? Alisema hivi: ilindeni amani kwa nguvu zote, msiangaliane kwa vyama vyenu. Uwe wa CCM, yeye alitaja hadi vyama, uwe wa Chadema au wa chama kingine, kazi yako ya kwanza iwe kulinda amani. Akatukumbusha Baba Askofu, enyi mlioko serikalini, iweni waadilifu wakati wote, msimwangushe rais. Fedha zinazochangwa na wananchi maskini ni sadaka yao kwa maendeleo yao, zisimamieni vizuri. Nanyi wafanya biashara, lipeni kodi. Kuna neno moja umelizungumza Baba Askofu Ezekiel, hata viongozi wa serikali tunapaswa kujifunza kwamba unaweza ukawa na washauri wa kujitegemea. Hawa watakufanya uwe na majibu ya kukurupuka, majibu ya kutamani kushangiliwa. Hili tumetahadharishwa wote. Wakati anasemwa haya, nilikuwa nawageukia wenzangu tulio serikalini, nikawa nawaambia haya hayamuhusu Askofu Pangani, yanatuhusu sisi wote. Nataka nikutie moyo Baba Askofu kwamba sisi tulioko serikalini, haya yaliyohubiriwa kwa ajili yako tutayachukua kama darasa na tutakwenda kuyafanyia kazi. Naomba niwape wito mmoja. Mmepata askofu leo, kama alivyosema Baba Askofu Ezekiel kwamba huyu sio malaika, ni binadamu. Kuna wakati atachoka kama mtu. Naomba mumtie moyo. Kuna wakati atavunjika moyo. Ninaomba ninyi msimame mahali pake kumwombea. Msiangaliane kwa tofauti zenu wala za makabila yenu wala za asili mlikotokea. Mwangalieni Yesu Kristo msalabani na kanisa lake. Msikilizeni kiongozi wenu. Iweni na kiu kubwa ya kuifanya Moravian kuwa kanisa kubwa linalopeleka injili kila kona ya nchi. Muone furaha kuwaona watu wanakuja kwa Yesu kupitia mahubiri yenu. Na wakati wote muhubiri amani kama Baba Robert anavyofanya. Mlifanye taifa hili kuwa taifa la amani, kimbilio la kila mmoja, na kila mtu kutoka mahali popote mwenye shida na tabu zozote apaone Tanzania kuwa mahali salama pa kuishi. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuimarisha umoja wa taifa letu na tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye ameamua kusisitiza maridhiano kwenye taifa letu na kuwafanya kila Mtanzania kuishi kwa daraja linalofanana. Mheshimiwa Rais amekuwa muumini na analifanya hilo kwa vitendo. Baba Askofu Robert alilieleza hilo mwezi wa kwanza akiwa anafunga semina la kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Tuna taifa zuri Mungu ametupa, tena ambalo lina makabila mengi. Hapa tunapokaa hakuna mtu anamuuliza mtu kabila lake, tunajuana kama Watanzania na Utanzania wetu ni mtaji wa kujiletea maendeleo. Tusikubali kwamba dini zetu ziwe sababu za kugawanyika kwetu, wala vyama vyetu vya siasa visiwe sababu ya kugawanyika kwetu. Tupendane kama Watanzania, na muhimu sana kama Wakristo, tupendane kama watu wenye imani moja tunaomwamini Yesu Kristo, na wakija wa dini zingine tuwaheshimu. Na Baba Askofu alifanya utafiti wa kuangalia mahusiano ya kiroho kati ya Ukristo na Uislamu. Baba huyu msomi, mmepata askofu mzuri anayeweza kuwaunganisha watu wote. Tumieni taaluma yake kuwaunganisha wana Mbeya na mwisho wa siku kuwaunganisha Watanzania. Baba Askofu, nina bado nalikumbuka lile neno Amasio Gajege Manandi. Sitaki kuwakwaza. Nirudie tena kukutakia kila laheri, kukuombea kwa Mungu kwamba ufanye kazi yako, na ikiwa utahitaji jambo lolote kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati wowote, karibu, milango yake iko wazi.
Baba Askofu, tunakutarajia Yale ambayo watangulizi wako walituongoza katika hayo, na kwa kweli mimi kama mwakilishi wa wanambeya mjini hapa, ambao haya ninayoyasema wengi pia waliotoka maeneo mengine, sisi wote tutakaokuwa tunaongozwa na wewe hata hawatapata nafasi ya kuzungumza hapa, ikiwa ni pamoja na wabunge wao. Kwa niaba yao wote, sisi tunayo imani nawe, na sisi tunayo imani na imani ambayo inafundishwa katika kanisa hili la Moravian. Tunawatarajia mtatuongoza vyema, wewe pamoja na viongozi wengine ambao Mungu amekupa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi nikuhakikishie tu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Mbeya iko salama sana. Unapowaona watu wote wametulia, wanaendelea na shughuli zao. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Namna ambavyo anatuhudumia Mbeya, Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Ametuunganisha taasisi zote za dini, tuko imara kweli kweli kuliko jana. Na mfano mzuri, Mheshimiwa Rais wetu alichangia kwenye kanisa hili kwa ajili ya ujenzi wa ofisi kule Dodoma zaidi ya milioni, niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alichangia milioni 50 kwenye kanisa hili la Moravian. Na zile pesa sio ahadi, ameshazitoa. Uongo kweli baba askofu? Ameshazitoa. Baba askofu anasema, baba askofu si kiongozi. Milioni 50 amekabidhi kwenye kanisa hili kwa ajili ya ujenzi wa ofisi pale Dodoma. Ombi langu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mgogoro wa kiwanja chao pale Dodoma ungetusaidia ili waweze kujenga ofisi yao.
Napokea heshima hii niliyopewa na Mungu na kuaminiwa na Wakristo pamoja na wachungaji wenzangu na wainjilisti kwa unyenyekevu mkubwa, nikiwa nimejawa na hofu kubwa kutokana na kutambua wazi kuwa kazi hii ni kubwa na ngumu kutokana na mahitaji mengi walionayo Watanzania na watoto wa Mungu katika zama hizi. Natambua kuwa Watanzania wanaipenda nchi yao kutokana na amani, upendo na utulivu vilivyodumu tangu enzi za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa awamu ya sita ikiongozwa na mama mahiri mwenye maono makubwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Naahidi kuungana na maaskofu na viongozi wa dini katika kuhakikisha amani, upendo na utulivu vinadumu katika nchi yetu na kanisa kwa ujumla. Kwa waumini wenzangu wa kanisa hili, ninawaahidi kuwa nitashirikiana na viongozi wenzangu katika kanisa la Moravian Tanzania kuhakikisha kuwa kwa msaada wa Mungu kanisa hili linakuwa moja na kuondoa migogoro ya mara kwa mara ambayo kwa hakika imekuwa ikipasua kanisa na hivyo kufikia hatua ya kuifanya serikali kusuluhisha kanisa badala ya kanisa kwa msuluhishi kwa serikali.
Hii ni K-News habari.